Zangu, kazi ya dini na raha sana. Najua kuna vitu wanavirecall katika Uislamu, mazingira niliyopitia. Mwaka 98 wakati tunakimbilia Kenya, vita vya Mwembe Chai, watu watano, majina matano ya kwanza yaliyotolewa kukamatwa na kuuawa, na la kwangu likuwemo. Majina mangapi? Matano. Alikuwa marehemu Omar Bashiri, imamu wa msikiti wa Mwembe Chai, Fahami Nasoro, katibu wa msikiti wa Mwembe Chai, sasa hivi ni mwenyekiti wa chama cha UPDP, Magezi Shabani Maranda, kiongozi wa taasisi ya Khidmatu Dawa, Amir Mohamed Ngubege, katibu wa Khidma, na mimi Dr. Sulle ndo muhadhiri wa Khidma. Nilikuwa mdogo sana, ila maneno yangu ukiyasikia ni zaidi ya nyumba ya gorofa enzi hizo. Mimi niliwahi kuvuka na baibui boda ya Tanzania ya Horohoro, nimevaa buibui na nikabu. Wallahi lazima nakwambieni, usifanye masiala mpaka nafika mahala nakuwa jina hivi, nimepita kwingi mie. Yaani mpaka leo kuna watu wananijua Sulle, nimepita kwingi, mimi nishakimbia na baibui nje ya nchi. Nimevuka boda na nikabu na baibui, niko na marehemu Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Navuka naye boda, alafu Mungu alikuwa fundi. Wakati tunatoka Horohoro, amini tunatoka Tanga tunakwenda Horohoro, mimi niliamua kuvaa jinzi, lakini nguo zangu zingine ziko kwenye begi, nilivaa jinzi na kapelo. Sijui ilikuwaje, nikachungulia nje, kapelo ikaenda, nikasema yala, nishapoteza ile kitu cha kujificha. Tukafika mahala gari ikasimama tuchimbe dawa, hapo ndo nilivaa baibui hapo na marehemu Imani Petro. Alafu Imani ananiambia tanguliza shemeji, tangulia shemeji, weka gonge visa, wakikukamata we mimi na escape, nikikamatwa mimi wewe una escape, hakuna kuonyesha tunajuana. Na marehemu Imani Petro alikuwa pacha yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa mwanamme sana yule, mtu mzanaki yule. Alisilimu kweli, alikuwa mchungaji wa kanisa la Kiruteli, alikuwa mchungaji kweli, sio mchungaji zugazuga. Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mzanaki alikuwa yule, mamake Mruguru, babake Mzanaki. Yule mtu alikuwa na moyo wa dini, sikia hivyo hivyo kabisa. Basi tukavuka, mimi nikaenda gonga visa, wananigongea pale miuyo, naingia upande wa pili, nasubiri basi, naingia kwenye basi, tunaondoka saa 4:30 usiku, tunaingia Mombasa. Tunapokelewa na marehemu shekhe wa msikiti wa Sheikh Idris marehemu, msikiti Sakina, ndo anatupokea. Saa 5 tunapewa chai na mikate ya usiku, chai na mikate na asali. Mle ndani tumekuta wakimbizi wa dini zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali. Nimekaa Kenya miezi 8, mimi na marehemu Imani Petro tunawafundisha vijana, miongoni mwao Chifu Msofa, Charifu Madini, Majini huyo ni vijana wangu wale, Rajab Salum Juma mwenyekiti wa Umoja wa Hadhiri, vijana wangu wale nimewafundisha Kenya. Mazinge yule wa Kenya, Mazinge wa Kenya, sio mjua anazungumziaga habari ya Mailuminati, yule nimemfundisha, ndo mtu wa kwanza mimi kumfundisha Biblia Kenya.
Alhamdulillah.
Na mimi ndio nilimwambia, we sauti yako kama Mazinge, jiite Mazinge.
Umefufua bwana.
Ndugu zangu, huwezi kuimarika kama hujapita kwenye misukosuko.
Kweli bwana.
Nyumba imara inathibitika kwa namna inavyoweza kupigwa na dhoruba na kimbunga.
Kweli shekhe.
Jahazi imara linathibitika namna linavyopigwa na mawimbi. Kwa hiyo katika safari ya maisha mawimbi ni kawaida. Kikubwa ni kumwomba Mungu kazi iendelee.
Alhamdulillah rabbil.
Tuseme inshallah.